Salamu alaikum Afrika Mashariki, mambo vipi Dar es Salaam? Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Kaskazinimix. Bana, leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili 2022. Shout pia kwa wenetu ambao wanaadhimisha siku ya upendo duniani, lakini kubwa kuliko dada yetu Zamaradi amesababisha Kaskazinimix kufunga safari kutoka Mbezi Beach Dar es Salaam mpaka Morocco. Sasa kuna nini kimehappen? Acha tuanze safari na Kaskazinimix. Bana, tulianza safari kutoka Mbezi Beach pale Dar es Salaam mpaka hapa Morocco jijini Dar es Salaam kuja tu kuhakikisha na kuona alichokifanya dada yetu Zamaradi. Nilikwambia leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili 2022. Hii tarehe 14 ndio yenye jambo, tarehe ambayo dunia imetengeneza mfumo wa kuifanya dunia ijue siku ya upendo duniani maarufu kama Valentine Days. Sasa kilichotuleta na wewe mwenyewe unatazama kupitia Kaskazinimix, unaona bango hilo, bango fulani la Kinyamwezi. Hii ni biashara. Zamaradi ameamua isapoti serikali kwa kumweka mme wake kwenye bango kama hili. Kuhusiana na gharama, hilo sio la kwetu sana. Kubwa tu, mimi nataka nikwambie kwamba kama unampenda kwa dhati unaweza ukafanya kama alivyofanya Zamaradi. Unajua kitu kikubwa sana, na hisi hata mshikaji ambaye ndio faza, sisi vijana tunamuita faza, lakini ni mume wa Zamaradi, amewekwa kwenye bango sehemu ambayo naweza nikasema ni makutano ya barabara ambazo zinasababisha Dar es Salaam kuendelea kuenjoy hapa Morocco Dar es Salaam. Sasa cheki maneno ambayo yameandikwa kwenye bango hili ambayo mimi nitakusomea kama yalivyo. Kwanza amesema acha dunia ijue ni kiasi gani nakupenda, you are my king. Yaani Zamaradi anajimaliza kwa mzee wetu. Sasa wewe unaitazama bango la Zamaradi hili hapa, umewekwa hata status siku ya leo. Kama bado una time ya kujitafakari sana. Hii hapa ni Kaskazinimix. This time tunalipresent kutoka Morocco jijini Dar es Salaam. Bana, leo ni tarehe 14, siku ya upendo duniani. Zamaradi ameamua amsurprise shemeji wa taifa hili hapa la wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Mimi naweza nikasema Kenya haijatokea hii kitu, Uganda, Malawi, East Africa nzima Zamaradi ametisha sana. Sasa ni upendo wa aina gani? Unajua kuna watu wanatafakari. Hata mimi Modizo na timu nzima Kaskazinimix tulivyoona huko mjini Instagram, cha kwanza tukadiska sasa hii ni nini kinaendelea, lakini ni maupendo tu. Sasa huenda ili ni wazo ambalo Zamaradi aliliweka miaka mingi hivi, kama atakuja kumpata mtu mwenye mapenzi ya dhati kwake ambaye anaweza akafanya mambo kibao ya kimaisha. Ametokea mzee wetu, na huenda pia kuna mambo mengi amefanyiwa, lakini ili la kuwekwa kwenye mabango ambayo tumezoea kuona mabiashara yanayekuwa humo, leo amewekwa binadamu mwenzetu. Sasa hili ni jambo zuri sana. Shout out pia kwa dada yetu Zamaradi. Sasa wale ambao walikuwa na mpango bana, kunyapia nyapia kwa dada yetu Zamaradi kama wamepunguza kasi hivi, sababu kuwekwa kwenye bango sio mchezo. Lakini kwa dada zetu pia wale ambao jamaa kama alikuwa na mambo mengi, itakuwa ngumu sana, kwa sababu imekuwa ni too much kuwekwa kwenye bango ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambako raia wengi wanaifananisha bango hili na kama kuwekwa kule Time Square Time kule nchini Marekani. Sasa yeye amewekwa Bongo. Hii ni kitu kubwa sana, lakini wewe unaweza kuzungumza chochote kupitia video hii ambayo sisi tumekusogezea hapo chini. Dondosha komenti zako, wewe unaonaje? Unachukuliaje? Unafikiri uamuzi gani ambao ameufanya Zamaradi? Sisi tunaunga mkono jitihada zake.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Of course utakuwa umeenjoy kwa haya machache ambayo tumekusogezea, lakini kama ni kwa mara ya kwanza leo umepata nafasi ya kukutana na kazi zetu hizi hapa kutoka Kaskazinimix, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Everything just feels like a test I fail.
Lakini kwetu balozi tunakupa bure kabisa. Kama utashare link zetu, wewe ni balozi mkubwa sana wa Kaskazinimix. Enjoy, Mungu aendelee kukubariki kwa sababu uko karibu zaidi na kituo bora cha online TV Kaskazinimix.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it.
Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.